Karibu Tuzo Online.
Tunaenda kufanya kufuru la dunia, na ndio maana tulisema hivi, jana ilikuwa kitchen party, leo ndo harusi yenyewe. Saa hizi saa 6 kasoro, maana yake ni siku ya pili yake. Tunatoka saa 6 kasoro, tafsiri yake hii ndo harusi yenyewe. Kitchen party jana imesha saa 2 kamili, na leo tumefanya mazoezi guys. Leo kulikuwa hakuna mechi, haya ni mazoezi, umeshanielewa? Tarehe 8, na nimeshaahidi tarehe 8 mwezi wa 8 zisipofungwa goli 8, nimeshaahidi mbele ya Mwenyezi Mungu na acha kuwa shabiki wa Yanga, kwa sababu unavyokuwa na wachezaji, kwa mfano kama leo umeangalia uwezo wa Pacome, umeangalia uwezo wa Max Nzengeli, umeangalia uwezo wa Stephane Aziz Ki kwa adhewe jinsi alivyo, na wale ukiangalia ndo mabingwa wa Zambia, ndo mabingwa wa Kagame Cup. Sasa tunacheza na mabingwa wenzetu, wamecheza na mchekea APR. Huwezi kufananisha Rwanda na Zambia. Zambia hata kwa Tanzania kwenye renki za CAF wako mbali sana, wametuzidi mbali sana. Umeelewa? Wale watu wako vizuri kwenye soka. Ndio maana leo ukiangalia namna wanavyocheza unaona kabisa ni watu ambao wamekuzwa kwenye soka. Jinsi wanavyocheza Red Arrows, unaona kabisa ni watu ambao wamekuzwa tangu udogoni mpaka wamekuwa watu wazima, wamekuwa kwenye level za soka. Sisi kama Yanga Afrika, haya mazoezi tumeyafurahia, tumepaona panavovuja, japo tumeshinda. Na kushinda kwangu leo ni sijafurahia.
Tabu sana.
Sijafurahia ushindi wa leo kwa sababu nilitegemea leo ni mvua ya magoli, lakini kwenye mpira haitakiwi kwenda na matokeo mfukoni, na leo ndo nimejifunza usiende na matokeo mfukoni uwanjani. Mimi leo nilikuwa nimeenda na matokeo mfukoni kwamba leo zinakufa gongo ngapi? Gongo 10. Ni kwa bahati mbaya 2-1. Kwangu mimi ni kama fedheha, lakini ni mazoezi. Kwa hiyo nataka niseme hivi, tarehe 8 mwezi wa 8 ni kiama. Nimeshaahidi kwa sababu adheweji sisi tulivyo, sisi na wao ni tofauti. Wao wanajivunia Debora, sisi tunajivunia Stephane Aziz Ki, MVP wa ligi kuu Tanzania bara. Na mimi nasema hivi, Ngoma anakula pension, yule Fabrice Ngoma anakula pension pale, hana kazi yoyote. Yule goalkeeper Ayub Black amejivunja. Aishi Manula amekimbia. Kibu Dennis tumemficha kule Norway, saizi amesharudi. Kwa ile Simba Sport Club tarehe 8 mwezi wa 8 wataanza rasmi kumsaka nani? Mangungu aliko. Saizi kila mtu amefurahi, si ndivyo? Mechi ya juzi hapa kila mtu amerukaruka. Momo tarehe 8 mwezi wa 8 wanaanza kumsaka nani? Mangungu. Umeshanielewa? Ndio maana nimesema hivi dadangu, na Mgunda usiende mbali baba. Mgunda usiende mbali. Huyu kocha Davis, kocha wa Simba Davis, akifika Christmas mimi nakufa makusudi na nafufuka makusudi. Nasema hivi, yule kocha wa Simba akifika Christmas nakufa makusudi na nafufuka makusudi. Hakuna kocha pale. Mgunda usiende Ulaya, kaa hapa hapa Tanga. Muda wowote unakuja kurisi mikoba. Hakuna kocha kama kocha anatoka South Africa. South Africa kule kuna timu, amefuata nini huku? Nataka nikwambie hivi, ni mchaka mchaka chinja mpaka 2030. Leo hapo umemwona makamu wa rais. Wenzetu jana sio walikuwa na kina nani, wakina nani, wakina Kingwendu. Kwa nataka nikwambie hivi, Yanga Afrika ni taasisi, nilishakwambia kuna utofauti mdogo kati ya serikali na Yanga. Yanga ni serikali. Hii ndio klabu iliyopigania katika harakati za kugombania uhuru. Maana isingekuwepo klabu ya Yanga mpaka leo Tanzania tungekuwa utumwani. Hii klabu ni mboni ya jicho la Tanzania. Hii klabu ndio maana viongozi wote wakubwa wamekuwepo hapa. Leo nimeziona gari ambazo sijawahi kuziona tangu maishani mwangu. Jana hapa nimezikuta Suzuki, Mama Tipa ndo nimewakuta hapa. Lakini leo nimezikuta V8. Umeshaelewa? Izifu kama Infantino ndo yuko hapa. Izifu kama Trump ndo yuko hapa. Yaani izifu kwamba rais wa Marekani ndo. Ndugu zangu, hii ni Alfa na Omega. Tunavyozungumza Yanga Afrika, Yanga kimataifa. Tunarudi tena dadangu mara 31 ni back to back, niambie.
Kipindi cha kwanza mlikuwa wapi haswa?
Ukiangalia ndo maana narudia, I'm repeat again, nimekwambia hivi. Huwezi, yani wa Zambia na sisi kuna mstari mnene sana. Ukiangalia wale wachezaji wamekuzwa kwenye, yani wale kwenye mpira, ukiangalia kipindi cha kwanza walikuwa wametutarget kwenye nini? Kwenye kiungo. Umeshaelewa? Wakafanikiwa wakatufunga goli la kwanza. Kipindi cha pili papatu papatu, ndio maana nasema hata magoli yetu leo ni kama papatu papatu, Mungu nisaidie. Kocha ameshaona madhaifu, tutaenda kurekebisha. Isipokuwa nilichokiona kwenye first 11 ya tarehe 8 mwezi wa 8 hatutakuja, na ndio maana tunaweza wiki za mwananchi zote, kama ni mwananchi kwa wanayanga wote nchi nzima, siku ya mwananchi huwa tunatepeta. Haipo siku ya mwananchi ambayo tumecheza mpira mzuri kila mwanayanga amefurahia. Wiki hizo misimu iliyopita miwili mitatu tulikuwa tunafunga.
Mnafanyaje?
Huwa tunatepeta misimu yote miwili mitatu wiki ya mwananchi, lakini baada huwa tunatepeta, lakini baada ya hapo huwa inakuwa ni mchaka mchaka chinja, ligi kuu na CRDB ni zetu.
Kilele cha wiki ya mwananchi. Tepeta kabisa.
Na mimi nasema leo tumeshinda, si ndivyo? Na tumeshinda kwa tabu. Wananchi tumefurahi 50 kwa 50.
Nataka nikwambie tarehe 8 mwezi wa 8 kila mwana Yanga hapa, wana Simba wote wataona hapa ni kituo cha polisi. Hapa patakuwa ni jehanamu, hapa patakuwa ziwa la moto. Hatutawataka na kwa
Kama ulivyosema kwamba Ngoma anakula pensheni, na wao wanasema wamemtuma Chama kula pensheni.
sasa sisi zile gongo nne, zile goli nne dhidi ya Kaizer Chiefs, si ndivyo? Tumefunga Chama hayupo, Baleke hayupo. Zimegongwa goli hizo nne. Yule Mayo, ndio maana nimekwambia kule acha yani sisi ndio sikufiche.
Kwa hiyo wache ale pensheni.
Mimi mwenyewe hapa nakula pension kwa GSM. Sina kazi yote. Ndio maana nimesema hivi.
Kula pensheni.
Hapa Yanga Sport Club, hapa ndo pesa zipo, watu wapo. Umeshanielewa? Ndio maana nimekwambia hivi, bila hata Kaizer, bila hata Baleke, bila hata Chama South Africa, tumefunga goli hizo, goli nne. Sisi tunajimudu, tuna watu kweli kweli. Ndio maana nimekuahidi kaka, nisipochukua ubingwa huu mwezi wa pili mwaka 2025 naacha kushabikia Yanga.
Kutepeta huku kwa siku ya kilele cha mwananchi hakuhusiani na tarehe.
Nimekuambia hivi, misimu yote mitatu tumeanza 2019 kwa 20, si ndivyo? Tumeanza vilele vya wananchi mpaka leo kwenye wiki ya mwananchi kidogo huwa kunakuwa ups and downs, si ndivyo?
Umesema kutepeta.
Kutepeta. Ndio maana nimekuambia hivi, kwenye ligi kuu Tanzania bara tukianza inakuwaga ni mchaka mchaka chinja mpaka 2030. Ndio maana nimekuambia hivi, tarehe 8 mwezi wa 8 nikihama. Nimekwambia hivi, tarehe 8 mwezi wa 8 zisipofungwa goli 8 naacha kushabikia Yanga kwa sababu
Na leo ulisema umekuja kuziona goli 10, lakini mambo yamekuwa tofauti. Kwa na tarehe 8 unaenda na matokeo mkononi.
Kwa sababu leo tumeangalia hakuna mchezo. Ndio maana sema leo ni bonus. Kwa sababu gani? Kipindi cha kwanza wachezaji 11 wametoka, wameingia kipindi cha pili wachezaji wengine 11. Umewahi kule acha yani sisi ndio sikufiche.
Kwa hiyo wache ale pensheni.
Mimi mwenyewe hapa nakula pension kwa GSM. Sina kazi yote. Ndio maana nimesema hivi.
Kula pensheni.
Hapa Yanga Sport Club, hapa ndo pesa zipo, watu wapo. Umeshanielewa? Ndio maana nimekwambia hivi, bila hata Kaizer, bila hata Baleke, bila hata Chama South Africa, tumefunga goli hizo, goli nne. Sisi tunajimudu, tuna watu kweli kweli. Ndio maana nimekuahidi kaka, nisipochukua ubingwa huu mwezi wa pili mwaka 2025 naacha kushabikia Yanga.
Kutepeta huku kwa siku ya kilele cha mwananchi hakuhusiani na tarehe.
Nimekuambia hivi, misimu yote mitatu tumeanza 2019 kwa 20, si ndivyo? Tumeanza vilele vya wananchi mpaka leo kwenye wiki ya mwananchi kidogo huwa kunakuwa ups and downs, si ndivyo?
Umesema kutepeta.
Kutepeta. Ndio maana nimekwambia hivi, kwenye ligi kuu Tanzania bara tukianza inakuwaga ni mchaka mchaka chinja mpaka 2030. Ndio maana nimekwambia hivi, tarehe 8 mwezi wa 8 nikihama. Nimekwambia hivi, tarehe 8 mwezi wa 8 zisipofungwa goli 8 naacha kushabikia Yanga kwa sababu
Na leo ulisema umekuja kuziona goli 10, lakini mambo yamekuwa tofauti. Kwa na tarehe 8 unaenda na matokeo mkononi.
Kwa sababu leo tumeangalia hakuna mchezo. Ndio maana sema leo ni bonus. Kwa sababu gani? Kipindi cha kwanza wachezaji 11 wametoka, wameingia kipindi cha pili wachezaji wengine 11. Umewahi kuona wapi mpira wa hivyo? Nimekwambia hili ni bonanza. Tarehe 8 mwezi wa 8 nisipofunga goli 8 kaka, nimekuahidi kupitia hizi media. Hizi media ni kubwa, nitafute goli 8. Tofauti na goli 8 naacha kushabikia Yanga. Kefa Chengula from Makete Half London, mchaka mchaka chini.